Wadau wa elimu wamekuwa na mitazamo chanya kuhusu maboresho yaliyofanywa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA katika mfumo wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi unaotarajiwa kufanyika mwezi Septemba mwaka huu. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni kuondolewa kwa majibu ya kuchagua katika somo la hesabu. Badala yake mwanafunzi anapaswa kukokotoa somo hilo, na pia mabadiliko hayo yamegusa masomo ya Kiswahili, Kiingereza, maarifa, sayansi pamoja na uraia. Azam News imezungumza na wadau hao ambao wameelezea kuwa itasaidia kujenga umahiri wa wanafunzi wenyewe na kuongeza uwezo wa ubunifu.
Hisabati jibu aliji lenyewe, lazima uonyeshe njia jibu lililopatikana. Sisi kwetu kama Chama cha Hisabati Tanzania na kama mimi mwenyewe, ili tunaliunga mkono kwa kiasi kikubwa sana, itatuletea mabadiliko. Na sio hilo tu, tunategemea tukiona matokeo ya mwaka wa kwanza huyo atakayotoka wanaofanya mtihani mwezi wa 8 sijui wa 9 huu, tunaweka macho kwa hali ya kuona kwamba watoto wako kiwango gani. Hiki kipindi cha nyuma tusingejua chochote.
Ule mfumo wa nyuma ulikuwa unaonekana kwamba haumpi mwanafunzi mawanda mapana ya kuelezea umahiri alionao, kwa sababu maswali mengi ni ya kuchagua, ina maana hata guessing inakuwa ni kubwa sana. Lakini haya sasa, ina maana mwanafunzi anapata nafasi kubwa ya kuweza kueleza na kuonesha umahiri alionao baada ya kuwa amemaliza elimu ya msingi.
Hii imekuwa na tija kwa maana kwamba itaongeza weledi katika kuchakata kwa wanafunzi kichwani. Unajua mara nyingi wanafunzi wamekuwa wakiletewa vitu ambavyo wanaona kama akili zao zinakuwa zimestaki, kwa sababu kila kitu kipo pale, na unaweza ukadhani kwamba mwanafunzi anaelewa vitu vingi, kumbe ameweka tu ile hali ya kuwa anakariri.
Namfanya mtoto awe mbunifu na kuweza kufumbua au kutambua njia mbalimbali ambazo anaweza kutumia katika masuluhisho, sio tu katika mahesabu bali hata katika maisha yake ya nini ya kawaida.
Mfumo wa sasa wa mitihani ni tofauti na wa zamani, maana zamani mwanafunzi alikuwa na uwezo wa kubahatisha na akafaulu katika mtihani.
Kwa sababu ni muundo ambao unahitaji mwanafunzi kutumia ujuzi, maarifa na umahiri wake.
Na sasa hebu tuangalie kwa kiasi kwa jinsi ambavyo maboresho haya yamefanywa katika mtihani huu wa darasa la saba unaotegemewa kuanza kufanyika mwezi Septemba mwaka huu. Maboresho yaliyofanywa ni kama hivi ambavyo unashuhudia hapa, kupunguza idadi ya maswali, na yote hii ilikuwa ni idadi ya maswali imepunguzwa kutoka maswali 45 na kuwa kati ya maswali 6 hadi 8 yenye vipengele kati ya 33 mpaka kufikia 35. Lakini kwenye upande wa kuboresha makaratasi ya mitihani kwenyewe huko sasa kutakuwa na marekebisho. Kila karatasi ya mtihani itakuwa na sehemu A, B na C. Awali ya masomo ya maarifa ya jamii na stadi za kazi na pamoja na uraia yalikuwa na sehemu ya A na B peke yake. Lakini pia kutakuwa na marekebisho ya aina ya maswali yenyewe. Huko sasa kutakuwa na maswali ya kuchagua jibu sahihi, kuoanisha majibu mafupi, kupanga sentensi ili kupata mtiririko wenye mantiki. Lakini pia kutakuwa na maswali ya kutafsiri picha na maswali ya utungaji na kukokotoa kwa kutegemea somo lenyewe. Kipengele cha nne hapa kuna mkazo wa ukokotoaji kwa somo la hisabati. Hapo watahiniwa sasa watatungiwa maswali ya kukokotoa zaidi badala ya yale ya utaratibu wa kuchagua jibu sahihi. Na pale nafasi ya tano kuna karatasi za maswali kutumika kujaza majibu. Huko sasa mtahiniwa atatakiwa kuandika majibu kwenye nafasi zilizotengwa kwenye karatasi ya majibu. Ivona, hiyo ndio hali ya mambo watakutana nao sasa watoto watakaofanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu.
Kabisa, wacha tulijadili hilo mapema, nilikutaarifu. Tunaye Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Karibu sana Profesa Mkenda kushiriki pamoja nasi. Kwanza tuambie maboresho haya ya mitihani ya darasa la saba yanalenga nini hasa?
Asante sana Yvonne. Maboresho ni swala endelevu la mitaala na pamoja na namna ya kuchuja wanafunzi kupitia kwenye mitihani. Na lengo kubwa sasa hivi la maboresho yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania ni kuimarisha utaratibu wetu wa kutathmini jinsi ambavyo wanafunzi wameelewa masomo waliofundishwa na kuweza kujua nani kaelewa vizuri zaidi, nani pengine hajaelewa vizuri zaidi, na ni vigezo ambavyo vinatumika wakati mwingine kuchagua wanafunzi kuendelea kusoma. Kwa hiyo ukiangalia kama mlivyosema kwa muhtasari tu, Nichukue mfano wa somo moja la hisabati. Kwamba sasa hivi katika somo la hisabati kutakuwa hakuna tena masomo ya kuchagua, yaani multiple choice. Yaani unaulizwa swali la hisabati alafu unapewa choice, yani A, B, C, D. Wewe unatiki ile ambalo unaona ni sahihi. Haya yameondolewa katika hisabati. Sasa hivi itabidi kila mwanafunzi akokotoe na aonyeshe alivyokokotoa na kupata jawabu. Ni namna fulani ya kuhakikisha kwamba kwa kweli tunafikia lile lengo letu la kufanya tathmini na kumpima mwanafunzi vizuri zaidi katika mtindo wa mtihani. Na kadhalika. Sasa kuna namna nyingine nyingi, namna mseto za kuhakikisha kwamba tunampima mwanafunzi, na mmeeleza vizuri kwamba bado kutakuwa na multiple choice, yani maswala ya kuchagua katika baadhi ya masomo mengine katika masomo sita, lakini kutakuwa na kulinganisha, kutakuwa na kutoa majibu mafupi mafupi, kutakuwa na kutafsiri picha na kadhalika, ili kutoa uwanda mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba tunamuelewa huyu mtahiniwa kwamba ameelewa kiasi gani masomo na ameongeza umahiri wake kiasi gani.
Sasa Profesa, mmejiridhisha kwa kiwango gani kwamba wanafunzi wameandaliwa vya kutosha katika haya mabadiliko?
Kwa mitihani hii inayofanyika darasa la saba inafanyika katika mitaala ambayo ilikuwepo, ambayo imekuwepo. Kwa hiyo amekuwa amefundishwa darasani vizuri. Kwa maana hiyo inabidi mwanafunzi aelewe, kwa sababu umefundishwa darasani, umefundishwa hisabati, haiwezekani ikawa kwamba ukiondolewa multiple choice ukapewa maswala ya kukokotoa ukawa huelewi. Maanake hata wakati multiple choice ilivyokuwa inawekwa, dhana ni kwamba pengine mwanafunzi atajitahidi kukotoa na kuonyesha jibu ambalo ni sahihi. Kwa maandalizi yako vile vile, kwa sababu ufundishaji ni ule ule, mitaala ni ile ile. Mkumbuke mabadiliko ya mitaala haya yanaenda kwa awamu. Hatujabadilisha mitaala yote kwa wakati mmoja. Tumebadilisha mitaala elimu ya awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Hawa wanaofanya mtihani mwaka huu wa darasa la saba watafanya mtihani kwa kutumia mitaala ambao walianza nayo kuanzia darasa la kwanza na kuendelea. Na msingi actually wa mabadiliko haya ni mitaala ambayo ilipitishwa 2015. Na tunavyokwenda mbele, kama nilivyosema, swala la kutathmini na kujitathmini na kuboresha ni swala endelevu. Bado baraza litaendelea kuangalia tunavyokwenda na mahali gani pazuri zaidi pa kuboresha na kadhalika.
Sawa sawa. Kwa kiwango gani mna imani kwamba mabadiliko haya yataondoa kabisa wizi usisikike kwenye mitihani?
Okay, kwenye hili tunataka kupunguza uwezekano wa mtu kubahatisha wakati wa kujibu na kupata marks. Kwa mfano kwenye hisabati, kama ukipewa maswali yote ya kuchagua, yani multiple choice, unapewa majibu kadhaa, unachagua jibu gani liko sahihi. Hata kama hujui jibu sahihi, unaweza ukabahatisha ukalipata. Kwa kwenye upande huo tunajaribu kupunguza, tunataka mwanafunzi ajieleze zaidi, ndio maana kuna maswali ya kujieleza, majibu mafupi mafupi. Lakini swala la wizi wa mitihani ni kubwa zaidi, ni nje ya mitaala. Kwa kweli tumepambana nalo na serikali imekuwa ikipambana nalo tangu zamani. Hapa karibuni tulihisi kwamba kuna mfumo wa kitaasisi wa wizi wa mitihani. Na maana ya mfumo wa kitaasisi ni kwamba sio mwanafunzi ameingia na karatasi anajaribu kujibu maswali kwa kuibia, ila mfumo ndani ya shule unatumika kuwafundisha wanafunzi matokeo, majibu, alafu wanaingia wanajibu matokeo, au kuruhusu wanafunzi kuingia na vitu ambavyo haviruhusiwi na kitaasisi. Kama ambavyo mnakumbuka kuna shule moja wanafunzi walibadilishiwa namba, ilikuwa swala moja lilifahamika sana. Sasa tunapambana nalo na kwa kweli tumeenda nalo vizuri. Tumekuwa wakali, tumezuia baadhi ya shule ambazo tumehisi kwamba zilihusika na mfumo wa kitaasisi wa kufanya udanganyifu, tumeziondoa katika vituo vya mitihani. Kwa hiyo kama unasoma ile shule, mitihani yako utaenda kufanyia sehemu nyingine. Yapo malalamiko kwamba pengine wawekezaji wanaumia, lakini tumechukua hatua kubwa, na hapa karibuni hapa tumefanikiwa kuhakikisha kwamba hukumu imetolewa na kuwafunga watu waliohusika na udanganyifu katika mitihani.
Sasa.
Hasa udanganyifu mwingine ni mwanafunzi mmoja mmoja, na akifanya hivyo anavyojua matokeo yake yanafungwa. Kwa mfano, huruhusiwi kuingia na simu katika mtihani.
Sawa.
Ukikutwa na vitu ambavyo huruhusiwi, matokeo yanafutwa, lakini huo ni udanganyifu wa mwanafunzi mmoja mmoja. Tulikuwa tunaogopa zaidi ule organized theft ya wizi wa mitihani. Nadhani sasa hivi tumedhibiti vizuri, dalili bado zinaonekana, tunaenda vizuri.
Sasa nakushukuru sana Profesa kushiriki pamoja nasi. Asante sana. Ni Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante, nashukuru. Asante sana.